Na uongozi unajua. Tukishinda tukamaliza game, tunachotaka kuona ni mashabiki wetu tukirudi pamoja sasa. Tunataka hapa tu tunaondoka gari 5, gari 6. Ilipo Yanga tupo sisi. Na waratibu tutaratibu sisi wenyewe. Kwa mshabiki wa Yanga popote ulipo, yani we jua tu. Yanga anaenda Shinyanga, magari 4 tunakwenda nayo. Tutayapataje? Tutakwendaje? Sisi ndio tunajua. Wewe jiandae. Kwa tunawaomba kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu, turudi tushirikiane, tuwape ushirikiano wa viongozi. Tusikae nje na kuwalaumu. Ukilaumu wewe utakuulizwa umefanya nini. Lakini waambie la mwisho, katibu mkuu wa Yanga he is very smart. Smart akili, smart uvaaji, smart kila kitu. Niwaombe wanachama, Mzee Msola ni daktari mbobezi, alikuwa kocha wa mpira, ana PhD. Mungu atupe nini? Hichi kipindi tunachopita hiki ni kipindi cha mpito, ni kipindi kidogo, ndio maana sisi tumekuja. Mimi niwaombe tuwaamini viongozi wetu hawa, tuwatie moyo. Wakifungwa wanaumia wao sana kuliko sisi. Na ndio maana hata msemaji wetu anataka kumchapa mtu kwa sababu ameumia, alafu mtu anamletea upuuzi. Maanake nini? Maanake hawa wanahitaji tuwasapoti. Tusikae na kuwabeza kwenye mitandao, tusikae na kuweka porojo. Hawa ni majemedari wako mbele yetu, tumewatanguliza mbele. Kwenye vita hatushambuliani sisi kwa sisi. Kwenye vita tunakusanya silaha zetu, tunawachapa maadui zetu. Kwa ni waombe wana Yanga, uongozi ndio huu tunao. Kwa sasa hatuwezi kugeuka nyuma. Kwa sasa hatuwezi kusema tunataka uongozi mwingine. Kama una jambo njoo tufanye wote. Viongozi hawa wamefungua mioyo kwetu, tuwasaidie, tuwashirikiane nao. Na la mwisho, najua kiu yao ni ujumbe kwa kocha. Ukisoma mitandao ya kijamii wamesema, na mimi kwa kuwa sasa ni mwanachama huru lazima niseme, tumemwambia kocha mechi ya kesho mtu lazima apigwe 7, 8. Anapigwaje atajue na Mungu wake. Alitoka Ulaya huko kuja huko kutafuta nini? Tunachotaka ni goli. Mashabiki wamesema kwenye mitandao, wamesema na kusema, na sisi tunarudia kusema, na mimi naungana nao. Sasa hatutaki ule mpira wa kuchezea, yani ile ya kuchezea mpira ile. Sasa tunataka magoli. Tupige 7, tupige 8, alafu tuchezee mpira. Na kocha ametusikia, kocha ametuelewa. Kwa kesho kazi inaanza. Kesho shughuli inaanza. Ndio maana nikasema tuje tuwaambie tumerudi. Tutailinda timu hotelini. Kama uamini nenda leo. Tutalinda uwanja leo. Kama uamini njoo saa 1. Tutalinda uwanja kesho. Na sasa hivi tutajihami na kila jambo linalokuja mbele yetu. Turelax. Wenzetu wakapita hapo kutuhujumu. Sasa tumesema hujuma basi. Donald Ndombo Ngoma, na mimi leo ndo nasema hapa, kuonewa basi. Waandishi andikeni, kuanzia mechi ya kesho ni kichapo. Ushindi mchache goli 4, goli 3. Huo ndio ushindi mchache. Ushindi mwingi, mpira mwingi, goli 9, goli 10, goli 11. Usigune. Kama mtu tulimpiga 7, tulimpiga 8, tatizo liko wapi? Password sinayo mimi. Sasa mtaki kuamini? Password nayo mimi, na tumeleta password. Watu ambao hawaamini waje kesho waone burudani. Na najua wale wenzetu watakuwa wamekaa wanajiuliza huyu bwana vipi? Nimekuja. Na haji ajue mimi ni mkuu wa wilaya pia, awe na adabu. Akileta mdomo saa 48 zitamuhusu. Mara baada ya kusema hayo niwashukuru sana.